Vijana wamebaki nyuma kwa mambo mengi sana, lakini tunafahamu kwamba vijana ni zaidi ya asilimia 60 ya idadi ya watu wa taifa hili. Tunaposema tu by 2050 tuwe na asilimia 50 na 50 kwenye uongozi, maanake 50 hiyo isije ikawa tu ikaonekana wanawake. Huko ndani ya wanawake kuna vijana wa kike, lakini pia vijana wa kiume wamekuwa wakipambana sana kupata nafasi za uongozi, na nyie ni mashahidi, mwisho wa siku wengi wamebaki kuwa chawa, nitumie neno ambalo sio zuri, lakini wamebaki kuwa wasindikizaji wa viongozi ambao wamekuwepo madarakani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapokwenda na 50 kwa 50 mwaka 2050, maanake 50 hiyo ikiwa nimewapa fursa pia vijana wa kike na wa kiume. Na jambo hilo hilo hata kwenye umiliki wa rasilimali, bado vijana wa kike na kiume wanaendelea kustruggle ndani ya familia, ndani ya jamii. Unakuta sasa tunapopambana kwamba wanawake wamiliki ardhi au wanawake wamiliki rasilimali, unakuta zaidi hata akipewa nafasi anapewa labda mama, lakini kule kwenye familia bado kuna vijana wa kike na wa kiume ambao wanakosa hizo fursa, na mwisho wa siku wanajikuta hawana pa kushika.